Liwale oye! Nimewasikia. Na kabla sijaendelea, pengine nimpe nafasi Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani, kwanza nikupongeze kwa kazi ya uwakilishi wa wananchi na kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kata yako.
Asante, asante.
Hebu diwani, naomba unisaidie. Hapa mkandarasi mmekuwa naye tangu lini?
Mkandarasi ambaye amefika katika eneo langu hili ni awamu ya 4 ya maji kujaa, ndipo mkandarasi ameweza kufika kipindi anaanza zoezi la kuweka haya mawe, kwa sababu hapa tulipo palikuwa na shimo kubwa sana ambalo mimi naweza nikazama. Kwa hiyo kipindi anaanza zoezi la kujaza mawe haya ambayo tuliokuwa nayo sasa hivi hapa, ikaja mvua kubwa sana ikajaza maji mpaka kule walikokuwa watu kule, yale maji yalikuwa kwenye level ya juu kabisa kule. Hapa tulipo mtu anazama mara mbili hapa tulipo, kwa maana ya kwamba baada ya hapo zoezi likasimama.
Ndiyo.
Kwa hiyo baada ya zoezi kusimama, toka zoezi limesimama leo ni siku ya 4.
Na hii mitambo ambayo imeshushwa imeshuka lini?
Ni hiyo baada hiyo ninazungumzia ni siku ya hapana, ni siku ya tano, ni siku ya tano mpaka kufikia siku ya leo.
Lini? Jana, juzi au? Aha. Sawa sawa.
Kwa maana alikuwa anatabikia kujaza hapa, watoke hapa waende kujaza na ngano, lakini baada ya mvua kupiga kubwa ikajaza maji makubwa kuliko yale sasa. Kwa hiyo maji akawa yamevuka mpaka kufikia maeneo yale kule juu. Kwa hiyo hata zoezi la ufanyaji wa kazi wa kujaza mawe ikawa umesimama.
Asante sana Mheshimiwa Diwani. Kwa hiyo mkurugenzi wa mipango na mkurugenzi wa matengenezo mjipange. Nataka kambi hapa Kibutuka. Changamoto ya hapa Kibutuka, lakini na maeneo mengine, hiki kipande cha Liwale na Chingwea ninawapa wiki moja. Ninawapa wiki moja mawasiliano yao yamerudi. Na ndugu wananchi, mkiona kuna uzembe, watu hawafanyi kazi kwa bidii, mkiwasiliana na Mheshimiwa Diwani mnakuwa mmeshawasiliana mimi. Lakini ndugu wananchi, niungane na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Naibu Waziri kwa niaba ya ujumbe ambao tumekuja hapa Nangano kuwapeni pole sana kwa changamoto hizi za mvua za El Nino. Zimekuwa nyingi, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wingi wa mvua za El Nino umekuja na athari kama tunavyoona, miundombinu yetu ya barabara na madaraja imeharibika, imeleta dosari na usumbufu kwenu. Kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametutuma, naomba niungane na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Naibu Waziri kuwapeni pole sana kwa kazi ya hii. Poleni sana. Nini tutafanya katika kutekeleza kile tulichoagizwa na Mheshimiwa Rais? Pale Kibutuka tumemkuta mkandarasi anaendelea kujipanga. Hapa nimekuja na Ngano, ninaona kazi bado ni mbichi. Na ndiyo faida ya kuja kwetu, kuwakwamua mahali ambapo mmekwama. Kwa hiyo mkurugenzi wa mipango, nyinyi ni wahandisi, tunawaamini. Mkandarasi huyu baada ya kutoka kule Liwale na kuangalia changamoto za barabara hii ya kwenda na Chingwea, mkandarasi mmoja hatoshi. Hii kazi ni ngumu na bado ni kubwa. Nimemwelekeza katibu mkuu wizara, lazima tuhamie mkoa wa Lindi, kambi ipigwe upande wa kule Mlowoka tulikotoka kuelekea na Ngurukuru, lakini kambi nyingine ipigwe pale Kibutuka pamoja na hapa, ili tuweze kusimamia hii kazi vizuri. Kwa hiyo kuanzia kesho, leo tumefanya tathmini, kuanzia kesho nataka kuona timu ya wizara iko pamoja na wananchi hao. Tumekuja hapa na Nganga, sehemu ya ziara ni kuhakikisha kile ambacho Mheshimiwa Rais ametuagiza, kuhakikisha wilaya hizi tatu ambazo mmekosa mawasiliano kwa takriban zaidi ya wiki, wilaya ya Liwale hapa Ruangwa na wilaya ya Nachingwea. Mimi niwathibitishie ndugu wananchi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunawathibitishia hata changamoto inayoendelea hapa, Adha ambayo tunaiona wananchi walioko upande ule mwingine na sisi tulioko huku ya kuvuka mahali hapa, tumekuja kufanya tathmini na kuhakikisha tunawatoa kwenye hali hii haraka iwezekanavyo. Sasa mkandarasi uko wapi?
Yes, sir. Welcome.
Yes, thank you. Are you in charge of the project here?
Yes.
Listen, I want more equipment here. I want to see busy activities, diverting the water to the bridge which you have constructed there so that you can continue to construct the bridge while at the same time the